Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tumekileta na tumekiandaa katika muda wa siku ya leo. Na siku ya leo ni siku ile tulivu sana, siku ya Jumatatu ambayo tunaangalia yale yaliyojiri na yale yaliyotokea katika viwanja kuanzia jana pale dabi ya Simba na Yanga walivyokuwa wanacheza kwenye uwanja wa Taifa, ambako uwanja ulikuwa umefurika watu wengi, lakini kwa kufuata utaratibu wa corona kwamba kuacha mita moja moja ili waweze kusherehekea au kutazama kandanda ya Simba na Yanga inavyokuwa inachezwa katika uwanja wa Taifa au uwanja wa Mkapa. Lakini siku ya leo tunaleta maneno ya mchezaji mkongwe wa Yanga Sport Club ambaye anaitwa Niyonzima, Haruna Niyonzima, fundi Niyonzima, katika maneno yake ambaye alikuwa anaulizwa na waandishi wa habari baada ya mpira kuisha, ili kuongea maneno yake na tafsiri yake katika mpira. Lakini yeye amesema kwamba mpira ulikuwa ni wa wazi, kwamba wamecheza mpira jinsi walivyoelekezwa na kocha na mfumo wao, lakini wametingwa na kufungwa na Yanga Sport na Simba Sport Club. Lakini ukweli ni kwamba Simba wapo vizuri msimu huu na Simba ilikuwa ni kweli lazima wafungwe. Na akaulizwa kwa nini yeye ametolewa jana. Amesema kutolewa kwake ni jinsi mpira ulivyokuwa na kocha anaangalia labda mfumo huu hauendani na mtu fulani, kwamba yeye alikuwa anatoka ili ampisha mwingine, labda akabadilisha mfumo. Na ni kweli mpira alivyotoka yeye mpira ukabadilika ukawa ni mzuri, Yanga akawa anacheza mpira uko vizuri. Lakini kwa staili hiyo Yanga wakacheza mpira, lakini mwisho wa siku Yanga wakafungwa magoli 4-1. Kama alivyosema Haruna Niyonzima kuwa mpira unadunda, una matokeo matatu, yani mpira ni kwamba unafungwa, kuna kufungwa, kuna kushinda na kutoa draw. Lakini jana wamecheza kichapo cha magoli 4-1. Haruna Niyonzima anasema kama yeye mchezaji hawezi kuchukia sana, lakini ukweli ni kwamba Haruna Niyonzima amesema ya kwamba Simba Sport Club walistahili kuchukua ubingwa, maana kikosi chao kipo imara, kina wachezaji wazoefu na wanaojua professional, kwa hawana uwezo wa kusema labda wamefungwa kwa bahati mbaya, wamefungwa kimchezo na wanaimani kwamba timu ya Yanga ni nzuri, lakini kufungwa sio kwamba mjui mpira, ni kwamba mmeotewa tu, mmekamatwa kwenye mfumo huo. Hayo ndo maneno ya Haruna Niyonzima pale ambapo alikuwa anaulizwa na waandishi wa habari wa vyombo vya habari na TV online ikiwemo Vumbua TV, pale ambapo alikuwa anaongea kwamba mpira unadunda, lakini ukweli ni kwamba Haruna Niyonzima ameongea yale yaliyostahili, maana ameongea kama mchezaji kwamba mpira unadunda, lakini Simba ni timu nzuri kuliko ya kwao. Usisahau kusubscribe.
Yeah,
Habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.